Niache. Kufa. Jifanya mtu wa dini sana. Wewe na kakako yani mnanisumbua humu ndani. Nitahakikisha namiliki hizi mali zote mimi mwenyewe. Yaani nawaambia hivi lazima ufe. Kwa nini haufi wewe? Unajifanya mtu wa dini sana. Sasa nakuhakikishia utakufa. Utakufa wewe. Utakufa. Kwa nini ufi? Ufe sasa.
Niache! Simameni. Mimi huwa sikimbiwi. Nisikilizeni kwa umakini. Mimi ni upepo. Siku zote huwa sikimbiwi. Kitu kingine, naombeni mambo yenu mfanye kuwa ya kwenu, lakini mambo yangu mimi hayajawahi kuwahusu hata siku moja. Sasa nisikilizeni, hili nawapa kama onyo. Siku tena mkijihusisha na familia yangu, nitawafunga haya mabakuli yenu. Tena kama wewe unajifanya unajua sana kuongea, siku nikisikia umenyanyua hilo bakuli lako, nitakugeuza kuwa bubu. Na wewe siku ukinyanyua hilo bakuli lako, nitakugeuza kuwa chula.
Samahani dada, namaanisha Bwana Yesu aliye juu mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Eti tumsifu Yesu Kristo. Vipi nikikwambia tumsifu shetani? Utaweza kumsifu? Sikiliza binti, usilazimishe mtu afate imani zako. Kila mtu anaye mtu anayemwamini. Fanya kilichokuleta au nikusaidie nini? Maana mimi ndo mwenyeji wa hapa.
Ila wachawi bwana, unawanga mchana kweupe kwenye miji ya watu. Okay. Mimi na shida na huyo binti wa huo mlango uliopo. Ninamaanisha Chiriku, maana aliambia nije nimpitie kwenda kwenye ibada. Sijui nimemkuta.
Sikiliza binti, uchawi ni kazi kama kazi nyingine na zina manufaa kuliko hata kazi mnazozifanya nyinyi za kwenda kuabudu manabii wa uongo na wachungaji wasiokuwa na maana katika dunia. Sikiliza, huyo binti unayemtafuta kwa sasa hayupo na mimi ni shangazi yake. Kwa amani, kwa sasa ondoka, utarudi baadaye.
Sawa, mwanga wa mchana, endelea kuloga.
Ndani ya moyo kuna siri zisizo.
Hawa washika dini wanajifanya sana kufuatilia mambo yasiowahusu. Sasa nitamkomesha. Hata hivyo nimeshamaliza. Wacha niende nikasubirie majibu.
Wivu, chuki, uchawi.
Wifi, kuna shida gani? Mbona makelele tunashtuana?
Hamna kitu chochote wifi. Ni ndoto tu.
Ndoto? Aya, ni ndoto gani hiyo?
Hapana wifi. Nilikuwa nimelala hapa lakini ni ndoto, hata usijali.
Sawa wifi, lakini kuwa makini. Tulipokuwa jikoni kule ulitutisha sana na kelele zako.
Usijali hivi. Kaendelee na majukumu yenu. Mimi niko sawa.
Mdogo wangu, tuondoke.
Mnanielewa?
Wapuzi wakubwa nyie.
Kwa hiyo unasema mochwari kuna dili ya kubeba maiti. Tunakuja sasa hivi. Hoa. Kuna dili twende.
Sawa, tuondoke. Lakini tuwe makini. Tusije tukatoa siri za watu. Si unamuona huyo dada huyo alivyokuwa mkali sana. Atakuja kutuua. Sawa.
Nisikilize. Huyu naona anataka kunipanda kichwani sasa. Okay. Unakumbuka shemeji yako alivyokunywa ile sumu? Tusubiri ndani ya masaa hayo 12. Majibu atakuwa ameshatoka. Alafu huyu tutadili naye kwenye chakula cha usiku. Tutamwekea sumu. Sawa.
Sawa dada, nimekuelewa na kuaminia. Najua kwa mpango tuliopanga lazima tuutatike. Na tutahakikisha hizi mali zote tunazimiliki sisi.
Nisikilize. Kuwa makini. Tukishazipata hizi mali, tutaishi maisha mazuri, tutaishi jinsi tunavyotaka sisi. Umenielewa?
Sawa dada, nimekuelewa. Niko upande wako. Afu pia huyu binti acha kumlea mlea dada. Kama unashindwa, nipatie mimi hiyo kazi nitaifanya. Pambana na mume wako huko. Na hakikisha jioni wewe umeniletea majibu shemeji amekufa. La si hivyo dada, tutakosana. Mimi nadiri na huyu binti.
Sawa, tuondoke.
Wivu, chuki, uchawi.
Kwa hiyo huyu mjinga kachukua vitu vyangu vyote kwenye fiza. Na bado pesa zangu kachukua, kampelekea huyo mungu wake. Hivi huyu mpumbavu ananichukuliaje? Mimi nahangaika kutafuta pesa ili tule humu ndani. Yeye anachukua anapeleka kanisani kwao. Sasa leo nitamuonesha mimi ni nani. Nimevuruga huko hospitalini, na anataka kunivuruga. Ngoja leo aje nitamuonesha mpumbavu mimi ni nani. Njoo. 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 Njoo, tembea haraka. Si kwamba utatemeke. Njoo. Ehe, naomba uniambie. Kuanzia 1, 2 hadi 3. Vitu vyangu umechukua umepeleka wapi? Na pesa zangu ulizichukua ukazipeleka wapi? Niambie haraka.
Nilichukua nikapeleka kanisani kama sadaka, na baadhi ya vitu vilivyokuwa kwenye friji nimepeleka kwa baba mchungaji.
Unasemaje?
Wachawi tunaloga tunaua wachawi Wachawi tunaloga tunaua wachawi. Ninakuzindika ili ukawe kijakazi wangu kuanzia sasa. Kwa macho ya kawaida utaonekana hauna akili, lakini kwenye ulimwengu wa giza utaonekana ni kiumbe mwenye akili kuliko mtu yoyote. Kazi yako itakuwa ni kuniletea misukule ya watoto wachanga, na kazi zingine zote nitakazokupa ni lazima uzifanye. Mimi ndiyo mwasi, ni lazima nikalie kiti cha uchawi, na mimi ni lazima niwe malkia wa himaya hii. Wachawi Tunaua na kuloga. Wewe mbona unalia? Umekweje? Au ni mpuzi gani aliyekupiga huko nje ambaye hajui hata thamani yako? Niambie, ni nani huyo mpuzi aliyenyanyua mkono wake na kukupiga?
Chaudela amenipiga dada.
Unasemaje?
Yaani mimi nahangaika humu ndani ili nipate pesa niweze kukulisha wewe. Alafu unachukua pesa unapeleka kanisani. Unampelekea wewe mchungaji wako anaenda kuwa na mke wake, si ndio? Hivi unanichukuliaje wewe mtoto? Unanichukuliaje mdogo wangu? Hivi unajielewa mpumbavu? Unachukua pesa unampelekea mwanaume anaenda kuwa na mke wake. Ni Mungu gani wewe mnayempelekea pesa? Ushawahi kumuona Mungu? Nakuuliza mpumbavu.
Lakini dada unanionea, mimi nimempelekea Mungu kama sadaka. Sasa hapo mimi kosa langu liko wapi dada? Mbona unapenda kunionea?
Kimya wewe mpumbavu. Hivi unajielewa kweli? Unachukua pesa unampelekea mwanaume, unasema unampelekea Mungu. Alafu mdogo wangu, hivi tumezaliwa tumbo moja kweli? Mbona hauna akili wewe? Yaani unachukua pesa nazo tafuta dadako kwa jasho ili tule humu ndani, wewe unachukua unapeleka kanisani. Hivi zimo kweli wewe? Yaani sijui mama yangu alizaa kiumbe gani wewe. Usiyejielewa. Sasa sikiliza, dawa yako ni moja tu. Nachukua hiyo Biblia yako naitupa huko au naenda kuichoma moto. Na huko kanisani hutaenda tena. Ondoka hapa. Toka. Ondoka. Yaani lipumbavu lipumbavu tu. Mimi nahangaikia kiti cha uchawi, alafu naye ananivuruga humu ndani. Lakini vyote hivi nitaenda kushinda. Tutaonyeshana.
Kwa hiyo Chaudele ndo kakupiga. Ina maana huyu mpuuzi vita ya uchawi kaamua kuihamishia kwenye familia yangu, si ndio? Hivi anaijua hata thamani ya titi uliyolinyonya?
Anajua thamani ulionayo kwangu huyu mpuzi? Sasa nisikilize. Hii vita aliyoianzisha mimi nitaimaliza. Vita ya uchawi hawezi kunishinda na vita ya huku hawezi kunishinda. Mimi ni Mwasi na wewe ni mdogo wake Mwasi. Basi naomba unyamaze. Mimi huyo nitadili naye. Yeye ajifanya gwiji, mimi ni gwiji miaka mingi kabla yake yeye. Nisikilize mdogo wangu, hapa kijijini wewe hamna mtu atakayeweza kukugusa. Wanielewa?
Alafu dada, kaka amekuaje?
Shh. Nyamaza. Hili halikuhusu. Hili ni la kwangu mimi. Siku ukikua nitakufundisha namna ya kuwatengeneza wapuzi kama hawa. Halafu mdogo wangu, mimi nakupenda wewe. Huyu mimi simpendi. Na ndio maana nikamtengenezea hiki unachokiona. Nisikilize. Nenda kaendelee na majukumu yako. Hili niachie mimi nimalizane nalo. Ila huyo Chaudeli ataniona. Nimekamilisha zindiko langu. Kuanzia sasa hautajitambua hadi siku nitakayokutoa kafara. Mimi ndiye Mwasi, gwiji la hapa kijijini. Amka tuondoke.
Sikilizeni, inatakiwa mtoke vijana wawili hapa mwende kwa mwenyekiti, mkampatie taarifa kuwa hapa kuna msiba, ili aweze kuwatangazia wanakijiji wake. Mimi huyu ni shangazi yangu na mimi ndio kiongozi kwenye ukoo. Na mimi kama kiongozi nataka shangazi yangu azikwe leo leo. Sitaki alale ndani. Nadhani tumeelewana. Mnaweza mkaenda, wewe na wewe. Alafu nyewe wengine mbaki hapa hapa.
Mashallah, mashallah mke wangu. Ninaona unaendelea na majukumu yako ya kila siku hapa nyumbani. Ni jambo jema. Sasa mimi ninatoka kidogo. Kuna majukumu ninaenda kuyafanya huko nje. Lakini nitachelewa kurudi. Nadhani nitarudi muda ukiwa umeenda, namaanisha jioni au usiku. Nilikuwa nakusihi jambo moja muhimu sana. Nyumba yangu mimi imelelewa kwenye misingi ya kidini. Na msingi wa nyumba yangu ni amani. Kwa hiyo nilikuwa naomba amani itawale pindi sipo nyumbani na hata kama nikiwepo. Kingine mke wangu, sumu ni nzuri ikiwa kwenye mwili wa mamba, na sumu hiyo hiyo ni nzuri ikiwa kwa mmiliki, ninamaanisha nyoka. Lakini pia sumu ni mbaya sana ikiwa kwenye mwili wa binadamu.
Nakuchukia wewe kenge mdogo. Kipindi hujaje nilikuwa nakula chipsi, lakini sasa hivi tunakula ugali dagaa kwa sababu umekuja kuongezea idadi kwenye nyumba yetu. Hivyo siondoke, siondoke kwenu. Sisi tunaokoa na wewe, siondoke. Yaani sasa hivi nyumba yetu inanuka mkojo wako. Yaani libaba lizima linajikojolea. Halina hata akili, walipumbavu. Si utoke, siondoke.
Na kingine, siku zote sisi watoto tukiwa tunatoka tumboni kwa mama yetu, huwa tunatoka tukiwa tumetanguliza kichwa. Siku tukitoka tumetanguliza ubavu, basi naamini sumu itahama kwa mamba na kwa nyoka, itaanza kuishi kwetu sisi binadamu. Napenda amani mke wangu. Naomba nyumba yangu iwe na amani.
Sawa mume wangu, Mwenyezi Mungu akutangulie.
Amina mke wangu. Na kingine cha mwisho, hapa nyumbani tuna ugeni. Kuna mdogo wangu amekuja. Mdogo wangu ana mapungufu kidogo. Kwa nilikuwa naomba umvumilie na umfunze mdogo wako kumpenda mdogo wangu. Amani tuliyokuwa nayo naomba iendelee kuwa hivyo hivyo. Mke wangu, wewe una moyo wa huruma sana na moyo wako ni unyenyekevu. Kingine, tuna mipango mingi sana tuliyopanga mimi na wewe ya kimaisha. Kwa nilikuwa naomba usibadilike ili tuweze kutimiza ahadi zetu. Nadhani umenielewa. Nikutakie wakati mwema na uendelee na majukumu yako.
Wewe unajikuta na misamiati. Sasa leo lazima nikuue. Na hizi mali lazima nizimiliki mimi.
Wivu, chuki, uchawi.
Shangazi, dadangu yuko wapi? Na mimi nimefikaje hapa? Kwani amepona?
Chiliko shangazi, dadako hawezi kuamka. Dadako ameshakufa. Na hapa tulikuwa tunasubiri uzinduke tu ili tuendelee na taratibu zingine za mazishi.
Shangazi, nyamaza! Hivi unadhani mtu anakufa virahisi tu? Hivyo ndivyo mnavyojidanganya. Dadangu mimi hajafa. Na kama mmemtoa hospitali mkiamini kuwa amekufa, mimi namrudisha huko huko hospitali ili aende akatibiwe. Hivi unajua shangazi, nina wiki moja tu nimezika mama na babangu pale. Unajua hilo nahisi, unajua hilo. Alafu leo unaniambia dadangu tena amekufa. Shangazi, nina wasiwasi. Kuna mtu anachezea familia yangu. Kuna mtu anacheza na maisha ya ndugu zangu. Dadangu mimi namchukua na namrudisha huko huko hospitali.
Kimya wewe. Hivi unajielewa wewe? Mtu ameshakufa, bado unang'ang'ana kwamba anaweza kuamka. Anamkaja huyu ameshakufa? Hata amkaja na kuuliza. Kwa hiyo wewe umekuwa Mungu siku hizi, si ndio? Kwamba ukitaka mtu anafufuka muda wote na ukitaka anakufa eti. Huyu ameshakufa, kwa unaelewa?
Unanivimbia mimi, eh? Unanivimbia mimi, unataka unipige? Nipige, nipige. Kwa taarifa yako, huu mwili ni wa mapenzi, wa mahaba. Uangalie vizuri. Umeona eh? Umeona? Nipige. Dadangu aje vile waga na rangi za kubadilika badilika kuonyesha navyo kufurusha nayo mabegi yako. Mjinga wewe. Jana ume lazima ninajikojolea au nikutangazie mtaani. Yaani nakuchukia, nakuchukia mpumbavu.
Hata kufuru nakwambia shangazi, huyu hawezi kuamka.
Nasemeje? Dadangu mimi hazikwi. Na hapa naondoka naenda kutafuta usafiri na mrudishe huko huko hospitali. Huyu mnayetaka kumzika ni ndugu yako wewe na sio dadangu mimi. Shangazi, sitaki mazoea kwenye hili. Sitaki kabisa undugu kwenye hili. Unanijua vizuri.
Pumbavu kabisa we mtoto. Hivi kakangu yuko, yani kakangu amezaa mtoto gani ila kuuliza? Hivi kakangu alikuwa anazaa misukule humu ndani. Dadako ameshakufa.
Shangazi, mimi nasema hivi, naenda kutafuta usafiri na kuja kumchukua dada yangu na mrudishe hospitali.
Haya, sawa sasa. Nenda katafuta usafiri unaotafuta wewe, uje umchukue dada yako, umpeleke hospitali. Kama ulishawahi kuona maiti inatibiwa, basi njoo bebe dada yako, umpeleke akatibiwe. Alafu mimi niko hapa naangalia maiti inatibiwa, nione inavyotibiwa, ninavyopona inaamka sasa. Amka uende Chiriku. Kwa hiyo unaondoka sasa? Unaondoka Chiriku? Sijui matoto mengine yakoje haya. Sasa unapata kuvuruga utaratibu wangu. Mimi ndo natakiwa kukalia hicho kiti. Rudi hapa tumzike. Mimi ndo natakiwa kukalia hicho kiti. Mimi huyu ndo natakiwa nikalie kiti cha kichawi. Sasa ukiondoka huyu, ukiondoka mimi nitafanyaje? Rudi Chiriku.